Mtu wa TAKUKURU pamoja na OCD wao watafanya kazi hiyo. Sasa OCD ole wake apate kigugumizi cha kuwashughulikia hawa. Watakapobainika na hatia hawa waende mahakamani haraka sana ili wakajibu hoja, na kama watatubu basi walipe vitu vyetu kwa haraka kufikia kesho saa 5. Anatajwa bwana mmoja anaitwa Bwana Pande wa tawi la pale Falkland A, anatajwa Roda, anatajwa Salma, wote hawa pale katibu wa lile tawi la pale Kapela, anatajwa Mwanahamisi, anatajwa Musa, anatajwa Rahimu, anatajwa Waziri Athmani. Wote hawa niliowataja, mkuu wa wilaya yuko hapa, OCD na mtu wa TAKUKURU, anza kuwashughulikia hawa haraka sana. TAKUKURU yuko hapa, anza haya majina nimekutajia, utapata details nyingi. Nataka niwaambieni, awe ni mwanachama wa CCM, awe ni mwanachama wa Chadema, alichoiba sio CCM, alichoiba sio Chadema, alichoiba sio CUF, alichoiba ni mali ya Watanzania ya kujenga shule ya Lumo.
Mimi na mtoto wangu anasoma pale, akija nyumbani analalamika anaumwa mgongo, na mimi mama bila kujiongeza namtuma mikazi tu, maana anajua na anafanya uzembe. Kumbe shuleni anakaa chini. Sasa siku ambayo nilikuja kushtukia mtoto ameshika begi ambalo nimenunua mwezi wa 12. Mimi naishi peke yangu, napambana kwa ajili ya mwanangu, japo kwa sina uwezo wa kumsomesha shule zingine, namsomesha shule ya kata. Mtoto anaenda pale amebeba begi, amebeba msarufeti wa nini? Akaniambia mwalimu amesema tubebe kwa ajili ya kukaa chini. Unaona? Nikamwambia hebu nipe namba ya mwalimu wako wa darasa.
Shule gani?
Shule ya Ukombozi. Unaona? Nikamwambia nipe nani namba ya mwalimu wako nimpigie.
Barabara hii ambayo inatoka Davis Corner inakuja moja kwa moja mpaka Jeti Rumo. Barabara imejengwa, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya imekuja katika maeneo ya Karavati ya Makinda. Pale katika Karavati ya Makinda ndio imefika mahala maji ya pale yote ambayo yanatoka Buza yanaunganisha moja kwa moja yanateremka chini. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, katika maeneo yale nyumba nyingi zimevunjika. Leo hii mkuu wa mkoa kama utaamua kupita kuangalia eneo hilo, zaidi ya nyumba 15 zimevunjika, watu hawana pale pa kulala. Sasa tunaomba ule mfereji ujengwe.
Kata hii ina idadi ya watu sikosea kama kata ya 4 au ya 3 kwa Temeke nzima. Vijana wengi wanaishia kubeti, muda mwingi wapo huko kwa sababu maeneo ya michezo yamepomwa, maeneo yaliyokuwepo ni taasisi za watu wengine, sio maeneo ya serikali. Kwa maana hayo mimi mwenyewe nishakuandika barua hadi TAKUKURU nishapeleka, kwa mkurugenzi nishapeleka, barua zote ninazo. Hata eneo hili tuliokuwepo limepewa mwaka 1982, ile shule imevamia. Ile eneo lote ni eneo la wazi, ni kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo maeneo hayo nishampigia simu mkurugenzi juzi juzi tu hapo niongea naye. Nimpigia simu akasema njoo ofisini, nitakupigia simu, tutaonana, tutaonana, tutaonana. Lakini bahati nzuri naona yeye alikuwa amebanwa. Sikuweza kuonana naye, najua alikuwa amebanwa.